Mpendwa, ningependa sana kukukaribisha tena katika somo la siku ya leo, somo ambalo litakubadilisha maisha yako. Ni somo ambalo nimejaribu kuliandaa zaidi ya mara 8, lakini haijakuwa ikiwezekana. Nikaelewa ya kwamba kuna ujumbe ambao somo hili limebeba, ambao shetani hakutaka uweze kusikia, na ndo maana nikapata kuwa na ugumu sana nilipokuwa nikiandaa somo hili. Lakini namshukuru Mungu, Mungu mwaminifu aishiye mbinguni, kwa vile tena ameniwezesha, ndo hili sasa nalipeperusha hewani. Na uhakika ya kwamba litakusaidia katika maisha yako na litakusaidia uweze pia kumwelewa Mungu ni nani. Wapendwa wa Mungu, shetani ni mjanja sana, na kama hautaelewa vile ambavyo anatumia mbinu kiujanja, ataweza kukushinda. Shetani mara nyingi ndipo aweze kukushinda ama kukupiga, kwanza lazima kutoe katika kifua cha Mungu. Lazima kutoe karibu na Mungu, kwa sababu anajua ukiwa karibu na Mungu atapata kushindwa. Na hivyo anatafuta mbinu ambazo anaweza tumia kukutoa karibu na Mungu. Na sana sana mbinu ambazo anatumia, mara nyingi shetani ataongea katika maisha yako, naye atakuonyesha vile ambavyo wewe ni mtenda dhambi. Atakuonyesha vile ambavyo umetenda dhambi nyingi mpaka wewe utatazama maisha yako uone hakika basi yenyewe mimi ni mwenye dhambi. Na atazidi kuonyesha vile ambavyo umekuwa mbali sana na Mungu, jambo ambalo litakuletea mashida mpendo, usipokuwa mwangalifu. Ni njia moja ambayo shetani anajaribu kutoa karibu na Mungu kwa kukuonyesha ubaya wako, kisha atakuonyesha vile ambavyo Mungu hakupendi kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya maovu ambayo umetenda. Mara nyingi shetani atakuonyesha vile ambavyo wewe ni mwenye dhambi, vile ambavyo umekunywa pombe miaka mingi, vile ambavyo umekuwa ukifanya uasherati, vile ambavyo umekuwa ukifanya kila aina ya dhambi. Na nawe unapotazama unaona yenyewe hakika wewe ni mtu mbaya, na dhambi zako zote unaona kabisa hata ustahili kuitwa mtoto wa Mungu. Unapata sasa hata unaanza kuogopa Mungu kwa sababu ya dhambi zako. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Na mimi ningependa usiweze kuendelea kusikiza sauti yake. Kila mara shetani anapojaribu kuzungumza ndani yako, mkemee na ashinde kwa jina la Yesu. Mungu anakupenda na dhambi zako hizo mpendwa. Mungu anakupenda si kwa sababu yoyote, bali ni kwa sababu wewe ni mtoto wake. Na hakuna kitu ambayo utafanya ukaweza kupunguza mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Mungu anakupenda mpendwa, kiasi kwamba hata ingalikuwa ni wewe peke yako ulifanya dhambi, Yesu angalikufa kwa ajili ya maisha yako peke yako. Hiyo ndio upendo ambao Mungu anatuonyesha. Wapendwa wa Mungu, ingekuwa ni heri sana tuweze kumjua Mungu ambaye tunamtumikia. Haijalishi dhambi ambazo umetenda. Mara nyingine eti kwa sababu umefanya dhambi, Hata unasahau kutubu kwa ajili ya dhambi hiyo, kwa sababu unasema eti sasa mimi nimekuwa mwenye dhambi kiasi kwamba Mungu amechoka kunisamehea. Niko na habari njema kwako siku ya leo ya kwamba haijalishi umbali ambao umeenda, haijalishi kurudia dhambi ambako umerudia dhambi. Ukweli ni kwamba unaposoma kitabu cha Isaya 43:25 inasema Mungu ndiye ambaye anatusamehea dhambi na hatazikumbuka tena. Inakuwa ni vibaya sana unapokosa kutubu dhambi eti kwa sababu umekuwa ukiifanya. Haijalishi kama ni uasherati au pombe. Kila mara unapofanya hivyo, mpendwa, enda ongea na Mungu. Mwambie Mungu, Baba, samehe. Najua nakukosea, lakini Baba natamani kuacha, ila tu sina nguvu. Naomba unisamehe na naomba unisaidie Baba. Na Mungu ambaye ako mbinguni anatutazama sisi kama watoto wake, anafurahi sana tunapomwendea jinsi tulivyo. Anafurahi vile ambavyo tumejiachilia tukamwamini yeye. Kwa hivyo haijalishi dhambi utarudia mara ngapi, kila mara unapoomba msamaha wa dhambi, kila mara unapoombea Mungu akusamehe dhambi zako, Mungu anakusamehea na anasahau. Usije ukaenda kuogopa kuomba Mungu msamaha kwa sababu ulifanya jana na juzi. Hii ni njia ambayo shetani anatumia, ambaye usipoepukana nayo mpendwa, utajipata kwamba hata uhusiano wako na Mungu unaweza kuharibika. Mungu anakupenda mpenzi kiasi kwamba mimi hata sina nguvu ya kueleza. Sina uwezo wa kueleza vile ambavyo Mungu anakupenda mpendwa. Lakini kila wakati unapolala, lala ukijua kwamba uko na mlinzi. Wakati mwingine utakataa Mungu kwa njia ya matendo yako. Wakati mwingine utamkataa hata hadharani. Lakini ukweli ni kwamba umkatae usimkatae, Mungu lazima atakulinda usiku na mchana. Wakati mwingine unapotembea katika njia, unapokuwa peke yako unatembea, wapendwa, hauko peke yako bali uko na Mungu. Mungu ambaye amekulinda na maovu yote ambao shetani amekupangia. Ingekuwa ni heri umpatie maisha yako aweze kukubadilisha mwenyewe, azidi kukuandaa vile ambavyo anataka. Lakini kwanza lazima umpatie permit. Mungu hawezi lazimisha kuingia katika maisha yako, bali anangoja uweze kumkaribisha. Namuona Yesu ambaye alikukufia msalabani. Alikuwa tayari kufanya kila jambo kwa ajili ya maisha yako. Alikuwa tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Na ndipo anaona unapoteseka duniani sasa, anaumia sana kwa vile ambavyo yeye ndiye ambaye alikuumba. Ingekuwa ni heri sana uweze kumpatia fursa katika maisha yako, azidi kukuandaa mpendwa. Wapendwa, imefika wakati ambao sasa lazima tujitolee, tumpatie fursa kuingia aweze kutubadilisha. Najua kuna shida ambazo zinaweza kuwa zimetuandama, magonjwa yametuandama, lakini chochote kisija kikafanya ukamwacha huyu Yesu ambaye alifanya kila jambo ili aweze kukuokoa. Ndio ndiposa Yesu anakuja anauliza, mtoto wangu, kama nilifanya kila jambo niweze kubadili maisha yako kiasi kwamba nilikuwa tayari kufa msalabani, kufanya kila niwezalo ili nikuokoe. Leo ugonjwa kidogo tu huu ndo utafanya uweze kuniacha. Leo kulala njaa siku 3 ndizo zitafanya uweze kuniacha. Leo kansa ya miezi 6 pekee ndo inafanya uniache mpendwa, kama nilikuwa tayari kufa kwa ajili yako. Wakati mwingine tumekuwa tukimkosea huyu Yesu, lakini ingelikuwa ni heri sana wapendwa, tuweze kumpa tena fursa aweze kuingia ndani ya maisha yetu. Shetani hana chochote na maisha yetu, anachotaka ni atutese, na ndio maana ukaona kuna magonjwa. Huenda ikawa unayesikiza sauti hii umelemewa na magonjwa hospitalini. Huenda ikawa shetani anapigana na familia yako, hakuna amani katika familia yako, hakuna raha katika ndoa yako, ni vita kila siku na kugombana kila siku. Hiyo ni kazi ya shetani. Shetani hataki kuona tukiwa tumefurahi. Haja yake ni aone tukiwa tunalia na mahuzuniko mingi. Lakini Mungu wetu yeye ni aone tukiwa tumefurahi. Na ndo maana kila wakati anajaribu sana kusema, watoto wangu njoo, njoo mkae pande yangu, kwa sababu angalau kwangu kuna amani. Ni bahati mbaya kwamba tena tumemwacha huyu Mungu na tumeanza kufuata maneno ya dunia hii. Mungu anaumia sana anapotutazama akiwa mbinguni, na anatamani sana aweze kutubadilisha maisha yetu. Sijui kama ndugu yangu unayenisikia uko tayari Yesu aingie katika maisha yako, afanye miujiza, akubadilishe maisha yako. Hizo dhambi ambazo unang'ang'ana nazo hawezi kukuachisha mwenyewe. Sijui kama uko tayari. Unapoangalia maisha, uangalie yale yote ambayo umetenda, kisha uangalie mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Sijui unahisi vipi. Ingekuwa ni heri tumrudishie Mungu shukrani kwa kumpa maisha yetu. Mungu anakupenda sana, na ndio maana pia tena amekusaidia. Umeweza kusikia sauti hii ambayo inakuomba mpendwa uweze kubadilisha maisha yako kwa kumpa Mungu maisha yako. Mambo ya dunia hii hayalipi chochote. Utakuwa na furaha leo ndio, lakini kesho utakuwa na huzuni chungu nzima. Dunia hii hivi karibuni inaisha wapendwa, na Mungu anakuja kutupeleka mbinguni. Sijui kama uko tayari kwenda mbinguni. Unapoangalia maisha, sijui kama unajiona kuwa mtu wa kwenda mbinguni. Na hivi je, Mungu akakuje kesho, je, utakuwa miongoni mwa wale watu ambao wataingia mbinguni? Ama ungeambiwa hivi ya kwamba kesho utakufa, ungezidi kuishi katika dhambi? Mtoto wa Mungu, uko na wakati wa kufanya maamuzi. Leo ndiyo siku ambayo maisha yako yanaweza badilishwa, ikiwa unataka yabadilishwe. Ninajua kuna dhambi ambazo hata unafanya na hauna furaha unapozitenda. Ninaelewa, kwa sababu mimi pia ni binadamu na pia mimi niko hapo ndani. Lakini ingekuwa ni heri sana mtu wa Mungu, ifike mahali hata wewe useme sasa nimechoka na hii dhambi. Kama ni ulevi, nitakuwa mlevi mpaka lini? Kijana unayenisikiza, usije ukakosa kuingia mbingu kwa sababu ya maneno madogo madogo, kwa sababu ya hizi vitu ndogo ndogo za duniani. Huwezi kompea hizi vitu za duniani na kuenda mbinguni. Hauwezi kompea mpendwa. Laiti ungalijua vile ambavyo Mungu amekuandalia mema. Laiti ungalijua vile ambavyo Mungu anataka maisha yako yabadilike, lakini umemnyima nafasi.
Mara nyingi Yesu anajaribu kuingia katika maisha yetu, lakini anapata kwani kuna bwana mwingine. Na unajua zikaa mahali ambapo kuna bwana wengine. Na ndo maana anaomba siku ya leo ufungue moyo wako, umwambie Yesu, naomba sasa uingie unibadilishe. Mpendwa wa Mungu, sauti nzuri hii inakuita, mbona usikubali kusikia maneno mazuri ya Mungu? Mbona usikubali mpendwa? Napoenda kufanya maombi, ningependa sana uzidi kutafakari katika maisha yako. Pia wewe uone vile ambavyo unahitaji huyo Mungu, ili angalau muweze kurudiana na huyo Mungu ambaye umekuwa ukimweka kando. Huenda ikawa umekuwa ukienda kanisani siku zote, lakini bado unapotazama maisha yako bado hakuna mabadiliko. Huenda ikawa hata wewe ni mwimbaji, huenda ikawa umekuwa ukitoa zaka na sadaka, lakini bado haujampatia Yesu maisha yako. Napoenda kufanya maombi haya mpendwa, ningependa pia wewe uzidi kutafakari, uzidi kuangalia mahali ambapo umemzuia Yesu kuingia katika maisha yako, ili sasa uweze kuanza maisha mapya tena, Yesu akiwa ndani yako. Yesu anapokuwa ndani yako mpendwa, utaona vile ambavyo dhambi zinajiachisha zenyewe. Unapata kwamba ulikuwa mlevi, lakini sasa unapata kwamba Mungu ameweka chuki ya ulevi ndani ya maisha yako. Unapata unaanza kuchukia pombe, unaanza kuchukia uasherati, maisha yako yanaanza kubadilika, unaanza kuwa mwito wa kwenda mbinguni. Wapendwa wa Mungu, natumai ya kwamba sauti hii ambayo umepata kusikia siku ya leo itachangia sana katika kubadilisha maisha yako. Si sauti yangu, bali ni sauti ya Mungu wako. Ni ile tu amenitumia mimi. Mimi singeweza kuwa na maneno ya kusema, bali ni Mungu ndo amenipa maneno. Naomba mpendwa ya kwamba siku moja tupate kuonana mbinguni. Siku moja tupatane, uniambie hakika mtumishi, nilisikia sauti yako siku moja, siku ambayo nilikuwa chini, nilikuwa nasikia nimelemewa, lakini nikasikia sauti yako ambayo ilinipa tumaini. Nikupate mbinguni itakuwa ni furaha yangu. Wapendwa, tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mpendwa, mtoto wako amesikia sauti yako na ameamua anataka kufanya maamuzi. Mungu Baba, mpe uwezo, mpe nguvu ili aweze kufanya maamuzi ambayo atabadili maisha yake. Katika maisha yake kuna shida na changamoto mbalimbali, lakini Baba, naomba uweze kumshindia. Tubariki sote, bariki msikilizaji na uzidi kuwa na familia zao. Kama kuna yote ambaye ni mgonjwa, ambaye ako na ugonjwa wa korona, mponye kwa jina la Yesu. Bariki wote ambao wamesikiza sauti hii, kwa jina la Yesu tumeomba,